Wapenzi watukufu wa Islam na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi aliyetuumba sisi na wale wa kabla yetu, kwa makusudio mazima ya kuweza kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islam na wasiokuwa Waislamu, wa Tanzania wenzangu, leo kuna jambo nataka kulisema. Kwanza, kama tunavyoona hali ya mazingira yaliyopo sasa katika nchi yetu, sehemu kubwa ukiingia katika mitandao, mambo mengi ambayo yanazungumzwa sasa ni mambo ambayo yanahusiana na masuala ya mikataba ya DP World, mikataba ambayo serikali imeingia na serikali ya Dubai. Ndugu zangu, shida sio mikataba, lakini kitu ambacho leo kimenifanya niseme na sikutaka kusema, lakini kuna mambo ambayo yanatulazimisha tuseme. Ndugu zangu, ninachokiona sasa hivi kinachofanyika, swala la kwamba ni mikataba ile kwamba ni mibovu, sijui serikali inauza nchi. Tena kuna wengine wamediriki, mfano kama Mbowe anatangaza anasema Wazanzibari wanaiuza nchi. Kuna maneno alizungumza akawa anasema kwa nini wasiende kuuza bandari yao ya Zanzibar? Yaani ni kuonyesha kabisa ubaguzi wa kiimani, ubaguzi wa kikabila. Kwa hiyo ni ukabila na udini ambao unaendelea. Sikupaswa kuyasema haya kwa sababu wasemaji wapo na wapo waliosema, lakini kuna mambo ambayo leo mimi nataka kuyasema ambayo binafsi yamenichukiza na nisiposema huenda na mimi nikawa na dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeona majuzi kuna mkutano umefanyika. Mimi sijui kama mkutano ule ni wa chama, ni wa siasa au ni mkutano wa kanisa, kwa sababu hata ukiangalia wenyewe wanavyosema kwamba walialika zaidi ya maaskofu 7, wachungaji na maaskofu. Sasa sijajua kama ulikuwa ni mkutano wa kisiasa au ulikuwa ni parokia, ni mkutano wa parokia fulani. Katika mambo ambayo mimi binafsi yamesababisha leo niseme, kwanza kuna kauli aliyoizungumza kiongozi mmoja wa kichama ambaye anaitwa Lema. Lema amezungumza maneno ya ajabu sana, hasa pia katika kuwashawishi eti Waislamu wawaunge mkono kwenye harakati eti za kuikomboa nchi. Lakini katika maneno aliyoyasema, anasema kwamba kuna mashehe ambao wanajifanya wanajua dini, lakini mashehe hao tunakula nao kitimoto. Yaani maneno ya dharau kubwa sana. Kama hutakuwa una akili na ufahamu wa mbali, unaweza ukaona ni maneno ya kawaida. Haya ndio yamesababisha mimi leo niseme. Ndugu zangu, ninachokiona hapa, kinachoendelea hapa ni chuki za kiimani, chuki za kidini, hasa za kumchukia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hizi ni chuki. Sasa sijajua kwamba lengo lao ni nini, lakini ukiangalia dhamira inaonekana, kwa sababu hebu angalia wengi ambao wameshupalia jambo hili kuonekana kwamba serikali kama hawana akili, serikali wako imefikia hatua mpaka tunamuona mpaka kiongozi wa kichama, tena ni mwenyekiti nadhani, tunamuona anazungumza maneno ya kumtukana rais kwamba akili za rais ni matope. Ni maneno ambayo si ya busara, tena mtu huyu anaitwa ni mwanasheria. Lakini tumeona kauli za watu wengi ambao wameweza kuzungumzia jambo hili. Katika mambo ambayo mimi nimeona kwamba leo niyaseme, kwanza kauli tunamtaka Godbless Lema, kauli yake ya kusema kwamba kuna mashehe ambao wanakula nao kitimoto, naomba kauli yake aifute. Na kama hata ifuta kauli yake, atudhihirishie ni mashehe gani ambao wanakula nao kitimoto. Lengo la kutuambia maneno haya ni kutaka kuwadhaulisha Waislamu na viongozi wao wa kidini waonekane eti kuna Waislamu mashehe wanakula kitimoto na viongozi wa Chadema. Kwanza tunataka aifute hiyo kauli. Ni kauli ya dharau, ni kauli ya kebehi, na hakuna Muislamu wa aina yoyote, Muislamu anayejitambua. Tena umesema shekhe, maana yake huyu ni kiongozi wa kidini, afu sema unakula naye kitimoto. Labda ni mashehe wenu wa Chadema, na utuambie ni mashehe gani ambao mnakula nao kitimoto. Tumeona kuna watu wengi wamesema sana. Haya mambo si yanatuchukiza kwa sababu sisi tunajua nchi hii namna inavyokwenda. Tunajua madhila mangapi tuliyopata Waislamu. Sisi tulishahusika mpaka kumkataa Rais Kikwete katika kampeni zake za kuweza kufanya sensa. Tulikataa sisi. Kwa nini tulikataa? Tulikuwa tunakataa kwa sababu, na mimi ni miongoni mwa watu ambao nilishiriki katika kuwashawishi Waislamu wasikubali sensa. Mimi nilipangiwa kipindi kile katika harakati za Ponda, mimi nilipangiwa mkoa wa Lindi na nilienda Lindi. Niliondoka nikiwa nimebeba vitabu zaidi ya 1000 vinavyoshawishi, na nitakionyesha hapa baadhi ili muone kwamba kumbukumbu zipo.
Nilibeba vipeperushi zaidi ya 100,000 kwenda navyo katika mkoa wa Lindi kwa ajili ya kuwashawishi Waislamu wasishiriki katika sensa, kwa sababu kuna kipengele ambacho tukihitaji, kwa sababu tumeona kwamba wenzetu wasiokuwa Waislamu Wakristo wamepewa nafasi za mbele sana kwa lengo eti wao ni wengi, na ndio maana sisi tukalazimisha kama viongozi, wakalazimisha viongozi wa kidini kwamba lazima ile sensa iweke kipengele cha dini ili tujue idadi kweli wenzetu wanapewa ajira kwa sababu wao ni wengi ama wanapewa ajira kwa mpango gani. Kwa hiyo sisi tulihusika hivyo, lakini tulikuwa tunakataa. Hatukumkataa Kikwete kwa sababu ya Uislamu wake, hatukumkataa Kikwete kwa sababu sio Muislamu. Kikwete alikuwa ni Muislamu, lakini tulikataa kwa sababu tulikuwa tunapinga dhulma. Na kama haitoshi pia kumbukeni kwamba alikuwepo shehe ambaye alikuwa ni mwanaharakati, Allah amrehemu, Sheikh Lunga Hassan Kapungu, alizunguka nchi nzima kuwahamasisha Waislamu wajitambue. Haya yote ni madhila miongoni mwa madhila ambayo Waislamu tunayajua chanzo chake, na chanzo kikubwa sana tumeona kuna mambo mengi yamefanyika katika nchi hii kwa miongozo ya maaskofu. Kwa hiyo mnaanza kutuchokola chokola sasa hivi. Kitu ambacho nataka kukisema leo, tunashangaa eti kuna watu wanamsema Mama Samia kwa maneno mabaya kabisa, akiwemo eti hata yule bibi yule Anna Tibaijuka yule. Bibi Anna Tibaijuka ni miongoni mwa watu ambao walikula pesa za escrow. Alikula pesa za escrow. Eti na yeye leo anajiita ni mwanaharakati wa kike. Anamsakama Mama Samia eti anasema zimu hili, zimu hili, DP World zimu hili. Ni maneno ya ajabu sana. Hivyo umekuwa mwanaharakati lini? Zile pesa umerudisha wewe? Kitu ambacho pia kinatushangaza leo, maaskofu mnatoka kuwashambulia viongozi wa serikali eti kwamba eti mnaitetea nchi kwa sababu eti nchi wameiuza bandari, wameuzia watu, ni mkataba wa milele. Hivi nyinyi maaskofu nyinyi, huo uchungu na nchi mmeuanza lini? Mmeuanza lini? Katika maaskofu kipindi kile, ile sakata la escrow lile, kashfa ile, na maaskofu hawakuwemo. Si walikuwa maaskofu? Tuambie kuna shehe gani ambaye alikuwepo alikula pesa? Tuambieni shehe mmoja ambaye alikula pesa. Yupo hata mmoja? Sasa leo mnajifanya mna uchungu na dini, au nyinyi mnaona leo mna uchungu na vipi? Zile pesa mshawahi kurudisha? Lakini kama hiyo haitoshi, mnasema mkataba wa milele. Sisi kipengele cha mkataba wa milele hatujakiona, lakini cha msingi tunachotaka sisi mtuambie, ule mkataba ambao mliingia, mkataba baina ya serikali na kanisa, Memorandum of Understanding, ambao ni pesa za wananchi wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hata wasiokuwa na dini, ni kodi zetu mnachukua nyinyi. Je, mshai kutuambia mkataba ule unaisha lini? Na lini ambao mkataba ule walishirikishwa wananchi ili waweze kutoa maoni yao? Lini ilitokea hivyo? Tunachokiona sasa hivi mnachokifanya nyinyi, mnafanya undugai. Mnachofanya nyinyi ni kumchukia rais kwa sababu ya Uislamu wake. Mnafanya hivyo, mnajiandaa na urais mwaka 2025. Tunajua mpango wenu. Na ndio maana tunamuona Dr. Slaa ameshupalia sana. Dr. Slaa si ndio wewe mwaka 2010 Wakristo wote wakiwemo maaskofu walikuwa wanakuunga mkono wewe kuchaguliwa Chadema, na 2015 ukachomoka katika chama baada ya kuchaguliwa Lowassa. Si wewe ulikimbia wewe? Leo umekuwa mwanaharakati, mwanaharakati gani wewe? Leo tunasema una uchungu na nchi, umetetea mikataba. Mkataba gani ushai kutetea mbovu? Mkataba ule mlioingia na kanisa ushai kutetea siku moja, hata siku moja ushai kuambia wananchi wewe? Wewe si ndio miongoni mwa watu ambao unasema bungeni ulitetea, ulitetea nini? Kwa hiyo nyinyi mnaanza chokochoko za kidini kwa sababu ili mna mabwana zenu wako nje muweze kukimbia huko, mtuachie vurugu hapa. Kwa hiyo tunawaambia Waislamu, na mimi binafsi nasema kuanzia leo, this is my first warning. Hii ndio onyo langu la kwanza. Kama mtaendelea, mimi binafsi niko tayari kuzunguka nchi nzima kuwashawishi Waislamu wakataa hicho chama chenu mlichokiandaa cha Chadema. Lakini kama hiyo haitoshi, pia nyinyi mnamchukia Mama Samia si kwa sababu ya mkataba. Nyinyi mnajipanga na uchaguzi wa mwaka 2025 kwa sababu kuna mtu mmemwandaa nyie. Na kama hamjamwandaa nyie, mbona mnasakama jambo hili ambalo tayari serikali ishatoa maelekezo, lakini mnasema wananchi hawajaelewa? Wananchi gani hawajaelewa? Tunakushangaeni sana nyie. Sasa kitu ambacho nakitaka leo niseme, mnaanza kutuchokola chokola. Leo unaanza lema, unawashawishi watu eti Waislamu, tena ukakumbusha kwamba mwaka 2010 Waislamu mlipiga kura ya maslahi. Ni kweli tulipiga kura ya maslahi. Nyinyi si mmeungana wote nyie. Kuna baadhi ya maeneo walikuwepo wabunge ambao walishinda wakawa wanashangilia Yesu, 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 wakawa wanatangaza Muhammad kashindwa. Sisi tunaanza taarifa hizo hatuna. Sasa leo mnajifanya ni watu wa harakati, harakati gani? Kinachokusababisheni sasa hivi mnajua kusema ni kwa sababu mna uhuru wa kusema. Rais Samia baada ya kuingia ametoa uhuru kwa vyombo vya habari, ametoa uhuru pia hata kwa vyama vya siasa vifanye siasa zao. Na ndio maana leo mnaweza kusema. Kipindi cha Magu nyie mlikuwa msemi, mmefyata midomo yenu.
Mlikuwa mnazungumzia chumbani. Nyinyi wewe Lema na wenzako wewe, simshai kukimbia nchi nyinyi. Lakini rais kwa ungwana ameingia, lakini akaona hapana, hawa wote ni Watanzania wenzangu bila kujali imani ya dini. Sisi kama Waislamu binafsi, mimi mwenyewe mimi mwenyewe ni mwaka 2015 niligombea kupitia chama cha CUF. Mwaka 2020 niligombea kupitia chama cha CUF. Mwaka 2019 niligombea kupitia uchaguzi wa marudio hapa hapa Kigamboni katika kata ile ya Tungi, nikanyang'anywa mimi karatasi za kura nikiwa kituo cha polisi pale pale. Sisi mambo gani sisi hatujapitia? Kwa hiyo hatuyasemi haya kwa sababu ya kumuunga mkono Mama Samia kwamba ni Muislamu. Hapana. Sisi tunaunga mkono haki. Kwa sababu gani? Nyinyi mnafanya dhuluma, labda mnachukia ule ushungi ambao anauvaa, na ndio maana lote mmeungana leo Wakristo baadhi ambao hawajielewi, mkaona kama mnafanya harakati za kutetea nchi, hali ya kuwa hakuna harakati yoyote. Nyinyi mnajipanga na undugai wa mwaka 2025. Kwa hiyo mlichojipanga nyinyi ni mnamtafuta, kuna mtu mnamwandaa nyie, mnatengeneza mazingira ya kutuanzishia chokochoko ili nyinyi mkimbie nchi. Nyinyi mnapo pa kwenda, sisi hatuna pa kukimbilia. Hii ndio nchi yetu tunaipenda, na wallahi mimi naapa, mimi niko tayari kama wapo ambao wataniunga mkono kuzunguka nchi nzima kuwaelezea watu ukweli kwamba tusiunge mkono chama hiki ambao kinashirikiana na mafisadi ambao wana lengo la kutaka kutuanzishia vurugu katika nchi yetu, ili wao kwa sababu wana mabwana zao nje. Tundu Lissu ulikuwa ulikimbia nchi, Lema ulikimbia nchi, hata wewe Mbowe ulikimbia nchi. Leo mnajifanya kwa sababu mmepewa uhuru wa kusema. Kipindi cha Magu nyinyi mlifyata mikia, nyinyi hamsemi chochote. Leo mnakuja kuzungumza maneno ya ajabu, kutuanzishia chokochoko za kiimani, alafu mnajifanya wenyewe, oh, watu wa dini wamepewa pesa, tunakula nao kitimoto. Mtatuambia wanaokula kitimoto ni kina nani? Mashehe zenu au mashehe kina nani? Labda mashehe wa Chadema. Na kama sio hivyo, mtuambie ni mashehe gani ambao wanakula kitimoto. Lengo mnataka kuwachenganisha Waislamu na viongozi wao wa dini, waone eti kuna mashehe wanakula kitimoto. Maneno yao sio ya kweli. Wewe Lema unachokizungumza, kwanza wewe sio Mkristo. Mkristo gani anakula nguruwe? Kwa hiyo unajionyesha wewe ni mlafi, kwa sababu hata Biblia yako inakataa. Ukisoma katika kitabu cha Walawi sura ile ya 11 aya 7 inakataa kwamba nguruwe ni najisi. Wewe unatangaza kwamba kuna mashehe unakula nao kitimoto. Haya ni maneno ya dharau kabisa. Waislamu sio ya kuunga mkono watu kama hawa. Kwa hiyo tunatoa onyo, kama mtaendelea, sisi tuko tayari kushirikiana na serikali katika kuunga mkono harakati za serikali ya awamu hii, kwa sababu wanafanya mambo yao kwa faida ya watu, hawafanyi mambo kwa faida ya mtu binafsi. Nyinyi ndio mnaleta ubinafsi, mmezoea kudeka nafasi zote mnataka nyie. Kwa hiyo mnachokichukia sasa hivi, na ndio maana kuna maneno ambao watu wanasema maneno ya ajabu sana. Sisi Mama Samia tunamheshimu na tunampenda kwa sababu ya heshima yake aliyokuwa, si kwa sababu ya urais tu. Yule ni mama, ana watoto kama mimi ninayezungumza. Kwa hiyo tunamheshimu kwanza kama mama, ukiacha kuwa rais. Lakini kwa sababu hajafanya, sisi Waislamu hatuna upande wowote. Sisi mtu yoyote akifanya jambo zuri tunamuunga mkono, awe Muislamu asiwe Muislamu. Na ndio maana hii tunayozungumza ni kweli, tulishai kukataa sensa na tulimpinga Kikwete, ni rais ambaye alikuwa ni Muislamu mwenzetu, lakini hatukuangalia Uislamu. Sisi tulikuwa tunaangalia kutetea dhuluma ambayo watu wanaifanya, tulikuwa tunatetea haki, na ndio maana tulikuwa tumeikataa sensa kwa sababu ya manyanyaso ya Uislamu. Sisi tuna mambo mengi tunayapitia leo. Sisi kama Waislamu, mimi ni mtu wa dawa, tena ni kiongozi kabisa wa katika taasisi za kidawa za Kiislamu hapa hapa Tanzania, na mimi ni kiongozi hapa hapa katika mkoa wa Dar es Salaam. Lakini cha ajabu, sisi kuna mambo mengi tunakutana nao na vikwazo tunapoenda katika harakati zetu za kumtangaza Mwenyezi Mungu, tunanyimwa vibali, tunanyanyaswa. Na lengo watu tena, ukitaka kujua hilo, hebu tembea katika mabasi mbalimbali, njoo hata Kigamboni hapa, nenda katika pantoni, utakuta Wakristo wanahubiri, lakini simama Muislamu hubiri, unakamatwa, unaambiwa kibali kiko wapi. Lakini wenzetu wako huru, akisimama ni sokoni, haulizwi kibali, anazungumza tu. Lakini sisi tuna wakati mgumu, kuna mida tunaandaa mikutano na tuna vibali, lakini kibali kinafungiwa. Ni kuonyesha kuna upendeleo ambao upo. Yaani hakuna jambo ambalo mimi linanichukiza kama nyinyi kujifanya eti mna uchungu na nchi. Mna uchungu na nchi ipi nyie? Mashehe wangapi walikuwa jela? Mashehe wangapi wamekufa? Nyinyi mmetetea kitu gani? Sasa leo mnajifanya eti mna uchungu na nchi. Nchi gani? Nyinyi mnachokipanga hapo, tunajua kuna mtu mmemwandaa, mnamwandaa mtu wenu kwa ajili ya urais 2025. Lakini nikwambie wewe Babu Silaha, wewe ushashindwa. Kama umeacha kazi ambayo ulipewa ya ubalozi, umekuja huku kuanzisha harakati, inawezekana nyinyi mna genge ambao mmejipanga kwa ajili ya kudestroy nchi. Mnataka kutuanzishia chokochoko, mkimbie nchi. Nyinyi mna pa kwenda, sisi hamna pa kwenda. Kwa hiyo nawashauri wa Tanzania wenzangu, ukiacha Uislamu. Na ndio maana sisi Waislamu wanasema Islam is a universal religion. Islam is a universal religion.
In that its prophet was sent to the people all the world, regardless their race, color, culture, tradition, and geographical location. As the Quran states, we have only sent you, O Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as a mass to all the world. Surah Al-Anbiya, chapter 21, verse number 107. That is why Islam respects all the various human tradition and does not require new Muslim to change their own traditions, unless the tradition which contravene with Islamic teachings. Thus, any tradition that go against Islamic teachings must be changed and replaced with a better alternative. So, to be appropriate for worshiping Allah, there is no particular place or country. Kwa hiyo sisi tunasema Uislamu ni dini ya ulimwengu mzima, dini ambayo hata Mtume swalla salama alitumwa kwa ajili ya watu wa ulimwengu mzima. Mtume swalla salama ametumwa kwa ajili ya ulimwengu mzima, regardless their color, race, culture, human tradition. Kwa hiyo haijalishi kwamba ni mtu wa taifa gani, haijalishi kwamba ni mtu wa eneo gani, haijalishi we ni kabila gani. Uislamu unaheshimu mila zote, unaheshimu desturi za watu, na ndio maana sisi hatudharau dini za watu. Sisi kazi ya kulingania ni sehemu katika wajibu katika ibada zetu. Kwa hiyo kulingania, hatudharau dini ya mtu, hatudharau chama cha mtu, lakini kama kutakuwa kuna mambo ambayo yanaendana kinyume na sheria za Kiislamu, mafundisho ya Uislamu, hayo ndio tunayakataa. Na ndio maana Uislamu haumlazimishi mtu hata kiwa ameingia katika Uislamu ni mgeni. Does not require new Muslim to change his own tradition unless the tradition which contravene with Islamic teachings must be changed and replaced with a better alternative. Kwa hiyo hata kama mtu atakuwa ameingia katika Uislamu ana mila zake, Uislamu haumkatazi, isipokuwa kama kuna mila ambayo inapingana na mafundisho ya Uislamu, hiyo ndiyo mila ambayo Uislamu inakataa. Kwa hiyo Uislamu sisi haumbagui mtu kwa imani yake wala kwa kacha yake wala geographic yake, location, kwamba ni mtu wa sehemu gani, mtu wa taifa gani. Uislamu haufanyi hivyo. Kwa hiyo sisi tunakubaliana na mtu ambaye kama atakuwa anaenda sawa, tunakubaliana naye, na kama kuna jambo ambalo linapingana na sheria za Uislamu tunalipinga. Lakini tumeona katika hili nyinyi mnafanya dhuluma, mnafanya dhuluma, mnayazungumza maneno ya ajabu tena matusi mbalimbali, hali ya kuwa huyo mnayemtukana ni kiongozi. Kiacha kiongozi naye ni mzazi ambaye ana watoto tena wakubwa wanaheshimika. Alafu mtu anatokea tu eti from nowhere, wewe unajifanya kwa sababu ni mwanasheria unamtukana kiongozi. Haya ni mambo ambayo sisi tunapingana nayo. Kwa hiyo sisi lengo letu kutetea haki. Sasa nyinyi mnaojitangaza kwamba mnatetea haki, hakuna haki mnaoitangaza, ila nyinyi mna kusudio lenu ambalo mmejipanga nalo. Ila tunawataka haya maelezo yenu ya kusema eti kuna mashehe mnakula nao kitimoto, mfute kauli yenu. Na kama sio hivyo, sisi tuko tayari kuzunguka nchi nzima kuwashawishi Waislamu wawakatae nyinyi na chama chenu na huo mpango wenu mnaojiandaa nao mwaka 2025. Sisi Waislamu kama Waislamu tunajitambua, sio Waislamu wa miaka ile. Sisi tunajitambua vizuri sana. Hakuna Muislamu wa kuburuzwa wala wa kutumika hapa. Kwa hiyo sisi tuko tayari kusimamia haki, na kama hata serikali nayo kuna mambo inaharibu, tutaishauri na tutapinga kama kuna jambo ambalo linaenda tofauti. Lakini katika hili ambao mnajifanya eti ni mnaitetea nchi kwa kupinga mswada ulio kupinga huo mkataba ambao umeingia nchi na nchi kwa ajili ya maendeleo ya bandari yetu, kwamba eti ndio mnaikomboa nchi. Maneno ni ya uongo na nyinyi hamna chochote ambacho mnakusudia cha manufaa kwa watu. Leo tumeona hakuna mtu ambaye katika nyinyi ashai kuzungumza mkataba ambao mliingia kanisa na serikali, pesa za wananchi wote, walipa kodi wote ambao Waislamu na wasiokuwa, hata wasiokuwa na dini, lakini mlikubaliana mkasainiana na mnachukua pesa mpaka leo. Na kama hamchukui tuambieni, ili usionekane mkataba ule wa milele. Mkataba ule hivi ilikuwa vipeperushi ambao tumevisambaza nchi nzima hivi hapa. Unaona hivi? Peperushi hivi. Na vitabu ambao tulivisambaza kwa Waislamu wasome wajue hivi hapa. Naona kamera ionyeshe hivi hapa. Umeona hicho? Na huku ujumbe ukawa umeandikwa nyuma. Unauona ujumbe huu?
Ambao unasema ewe Muislamu, usikubali kuhesabiwa kwenye sensa ya mwaka 2012 kwani ina lengo la kuhalalisha dhuluma dhidi yetu Waislamu. Hiki hapa. Hivi ndio mimi nilienda mkoa wa Lindi. Niondoka na vitabu takriban 1000 hivi hapa kwenda kuwagaia Waislamu. Na sio hiyo, ningeondoka na vipeperushi zaidi ya 100,000 hivi hapa. Waliokuwa viongozi mkoa wa Lindi wanaona kazi yangu niliyoifanya mkoa wa Lindi kuanzia maeneo ya Kilwa, Liwale huko kote huko kote huko mpaka nafika Nachingwea. Wameona kazi niliyoifanya kule kuwashawishi Waislamu, na sensa ikafeli kweli. Kwa hiyo tulimfelisha Rais Kikwete wakati ni Muislamu. Kwa hiyo sisi tunachoangalia hatumtetei Mama Samia kwamba ni Muislamu. Sisi tunapinga dhuluma mnaoileta hapa. Nyinyi mnachotaka kukifanya hapa, mnataka kutuanzishia chokochoko za kivita, alafu mkimbie huko mkajifiche. Kwa hiyo sisi hakuna Muislamu mjinga ambao mnaweza mkamtumia nyie Chadema. Kwa hiyo mmeanzisha genge lenu huko, mnataka kumsaka rais wa mwaka 2025, mnaanza chokochoko. Tunaona ambapo mlichokifanya mwaka 2010, mkawa wote mnamuunga mkono Dr. Slaa, askofu si ni padri huyu. Leo mnajifanya eti ni wanasheria, mnajua tena. Wewe Slaa ndo anasema, oh, mimi nimesomea saikolojia miaka 7, najua wanaowaza. Muongo mkubwa wewe. Unajua wanaowaza na wewe unajua sisi tunawaza nini hapa? Nyinyi ni waongo wakubwa, wanafiki. Mbona walivyochukua nani mkataba ule ulioingia wa milele ule ulioingia Memorandum of Understanding, umevunjwa lini ule? Umevunjwa lini? Na je, mlimshauri nani? Mshe kutoa maoni kwa wananchi? Kuna mtu aishe kulalamika? Nyinyi ni dhuluma tu mnaoifanya. Kwa hiyo hamna lolote nyinyi. Mmeanzisha undugai kama undugai ulivyoanzishwa kipindi kile wakati Mama Samia anaingia mikopo ya bei nafuu. Kwa hiyo tunawataka nyinyi, haya maneno yenu mnaozungumza kwamba kuna mashehe mnakula nao kitimoto, mtuambie mashehe yao mashehe gani? Au mashehe labda mashehe wa kanisani kwenu, hakuna shehe anakula kitimoto. Kwa hiyo mnatuanzishia chokochoko na kutaka kuwachonganisha Waislamu wasiwasikilize viongozi wao wa kidini. Muache choko zenu za ajabu hizo. Mmefikia hatua mpaka mnamtukana rais, matusi ya ajabu kabisa. Kuna maneno mengine hayafai hata kusema. Maneno hayafai kusema. Kwani serikali haina wataalamu wasomi? Hakuna. Kwa hiyo acheni chokochoko zenu. Kwa hiyo mimi nazungumza kuanzia leo hii. Niko tayari kuunga mkono harakati hizi za serikali, kwa sababu hapa mnaleta uonevu, kwa sababu mmeona rais aliyekuwepo na Muislamu, naanza chokochoko zenu. Oh, mbona hawakuuza Zanzibar? Mbona hawakuuza Zanzibar? Kwa hiyo tunachowataka nyie mkanushe hizo kauli zenu za kusema kuna mashehe wetu wanakula kitimoto. Acheni maneno yenu ya ajabu hayo. Kuanzia leo si hatupo na nyinyi kabisa. Na msitegemee kwamba kuna Muislamu mtamtumia. Labda hao wala kama kuna wala kitimoto wenzenu ambao mnao Chadema. Lakini hakuna Muislamu ambao mtamtumia kipindi hiki kwenye uchaguzi. Kila Muislamu sasa hivi ni mjanja, anajua. Mtaka kuleta mambo ya ajabu hapa na ubaguzi wenu wa kidini hapa na chokochoko zenu hapa, sababu mna sehemu ya kwenda kukimbia kujificha. Kwa hiyo hata hao Wakristo ambao wana akili timamu hawawezi wakaunga mkono harakati zenu nyie. Acheni roho mbaya tulizokuwemo, wachoyo. Kila nafasi mnataka nyie tu, kila nafasi mnataka. Tunajua kinacho chokochoko zote mnaitaka Ikulu nyie. Kwa hiyo kwa taarifa yenu, ile Ikulu Mama Samia atabaki, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataendelea kumlinda, na hiyo mwaka 2025 atagombea tena na ataingia na mtafanya chochote. Na ajabu, na hii nchi kuna mtu ana hati miliki ya Tanzania hapa. Nyinyi ndio mna hati miliki ya kutawala nchi hii, kwamba lazima muwe nyie tu. Acheni maneno yenu ya ajabu. Kwa hiyo kuanzia leo hatupo na nyinyi kabisa. Kuanzia leo tutapingana na nyinyi popote pale mtakapokuwepo. Mnatuanzishia chokochoko hapa afu mwanze kukimbia hapa. Acheni maneno yenu ya ajabu na muwe na adabu pia. Na kuanzia leo marufuku tukisikia maneno haya kwamba kuna